Karibu. Machifu na manaibu wao wamelaumiwa kwa kutodhibiti unywaji wa pombe kiholela katika eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri, huku wanaobugia pombe hiyo na wakazi wakidai kuwa maafisa wa usalama hupokea rushwa kuwaacha wafanyi biashara kuuza pombe hiyo haramu wakati wowote kinyume na sheria. Martin Munene anaarifu zaidi.
Ni katika uwanja wa Ngorano ambapo wakazi walifika kwenye mkutano na maafisa wa utawala, viongozi wa kisiasa na shirika la kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya NACADA. Na hapa ikaibuka kuwa shida ya ubugiaji pombe kiholela katika eneo hili ni kero kwa jamii, kwani vijana wengi wamenaswa kwenye mtego wa pombe kiasi cha kwamba wamesahau majukumu yao.
Hawa watoto wetu wakikunywa hii pombe wanashindwa hata kukutana na wasichana wenyewe, juu hakuna kijana hata moja anaweza kupata nafasi ya kuongea na msichana.
Vijana hawa wakidai kuwa ukosefu wa ajira ni moja ya sababu za wao kubugia mvinyo, kwani hawana lingine la kufanya.
Kosa kazi, sababu hapa hakuna kazi. Eh? Kazi yenye tunapata hapa, eh? Ni kazi tu kidogo, pengine unalipwa 250. Hebu niambie 250, eh? Unaweza linda kweli familia? Huwezi. Eh?
Hata hivyo, ikasemekana kuwa uuzaji wa pombe huendelea kiholela bila kufuata sheria, na mbunge wa eneo hili akawataka maafisa wa usalama kuwajibika.
Asubuhi saa 11 watu wanakuanga walevi hapa. Eh. Na hata wakijaribu kuvuka tu watu wanaendea tu milango ya nyuma.
Vijana na wazazi wametueleza hata ile shida kubwa, hata si pombe yenyewe, ni ile masaa ya kukunywa wakati ya mchana na usiku. Na ndio tumeauliza na tumeomba wafanyikazi wa serikali wako hapa kwa unyenyekevu waweke sheria ifuatwe. Hakuna pombe itauzwa katika eneo hili kama Rigathi Gachagua ndio mbunge wa area hii. Hiyo nitakataa.
NACADA pia ilitoa mafunzo ya jinsi wakazi wanaweza kwepa matumizi ya dawa ya kulevya na pombe haramu na jinsi wao wanaweza kukabiliana na masuala hayo kisheria.
Na gĩkundi kĩu.
Wakazi hawa wanatarajia kwamba mafunzo kama haya yatasaidia katika vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya. Martin Munene, Runinga Citizen, kaunti ya Nyeri.